Habari ambazo zinagonga vichwa vya habari ni kwamba bwenyenye Tob Cohen, ambao ni mfanyi biashara, ameweza kufariki. Mwili wake umepatikana ukiwa umetupwa katika eneo la Lower Kabete. Ikumbuke kwamba kwa muda sasa vichwa vya habari vimekuwa vikiangazia taarifa yake, ambapo mkewe Sarah Wairimu amekuwa kotini kwa muda na uchunguzi umefanywa kwa kina. Uchunguzi kutoka kwa koti umeimarisha kuwa Sarah afanyiwe uchunguzi kwa kina kuhusiana na swala hili zima la mume wake. Lakini kwa sasa, mtazamaji, ni kwamba mwili wa Tob Cohen umepatikana ukiwa umetupwa katika eneo la Spring Valley, eneo la Lower Kabete. Tob Cohen amefariki dunia, mtazamaji, kutokana na ule mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa katika eneo la Lower Kabete. Ndizo taarifa ambazo zinaingia hivi sasa, taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari kwamba mfanyi biashara Tob Cohen amepatikana akiwa amefariki, mwili wake ukiwa umetupwa katika eneo la Lower Kabete. Ingawaje koti imetoa uamuzi kwamba mkewe Sarah Wairimu afanyiwe uchunguzi.